Mbunge ndiye ambaye anajali maslahi ya vijana peke yake katika bunge la kitaifa. Huyu Salasya akiwa kule bungeni, hata alikosana na wenzake kwa sababu yeye ni mbunge ambaye ako na msimamo. Akisema left left, akisema right right, akisema hapa hapana ni hapana. Na ndiposa ameona juzi akiwa kule Isiolo, wakamwattack, wakapiga gari lake hii taya, risasi 4 kwenye mguu, wakapiga hii, wakapiga huko, wakapiga huko, ibidi asimame na wale watu ambao hatukuwa tumewajua, lakini mwisho wakamaliza, wakamchukua, wakapeleka, wakaweka kwa Subaru. Subaru zilikuwa 5, wakapeleke kule Nairobi Central, kwa sababu huyu Salasya anasema ukweli, anasema kwamba kweli tukiwa na makampuni katika taifa la Kenya, hizi kampuni zitasaidia vijana wapate ajira. Walimu wengi ambao wamesoma lakini hawana ajira. Anasema kwamba serikali siongeze walimu ndiposa walimu waandikwe. Kuna recruitment ambao zinafanyika za jeshi. Huyu Salasya amekuwa kule bungeni kwa ajili ya kutetea vijana wapate ajira ya askari ya polisi. Salasya huyo analia usiku na mchana, tuwe na makampuni, tuwe na mabarabara mzuri, wamama wapate pesa kwa vikundi. Na ndiposa Gen Z katika taifa la Kenya wakamchunguza, wakaangalia kwa bunge wote, wakaona yeye ndiye mbunge ambaye anafaa kuokoa taifa la Kenya. Muko tayari tuende na safari ya Salasya? Wapi shangwe na nderemo nikimkaribisha Salasya? Karibu mheshimiwa.
Haya, Thika oye! Basi mimi nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Thika, kwa sababu nyinyi ni watu wazuri, na tumeanzia pale Makongeni na baadaye tumekuwa pale stage, na nikasema siwezi pita hapa bila kuwasalamia watu hapa, kwa sababu Thika Town iko na historia kubwa sana. Hii ndio the heartbeat ya Kenya in terms of mambo ya industrialization katika hii nchi yetu ya Kenya. Ndio umeona mimi nikiwa mdogo, watu wengi kutoka Mumias walikuwa wanakujanga hapa, wanasema wanafanya kazi hapa Thika, na hii kwa sababu viongozi waanzilishi wetu wa Kenya walijua ya kwamba nchi haiwezi enda mbele kama haina makampuni, haina mambo ambayo sio industrialization, kwa sababu nchi ambayo ina import vitu kutoka nje inakuwa nchi ambayo iko na wasiwasi nyingi sana. Na hiyo ndio wakati wa viongozi wetu wakina Kibaki, wakina Moi waliona, na hii ndio sababu sasa saa hii tumekuja na kitu ambayo inaitwa finance bill. Kila mwaka finance bill ambayo imefanya hata juzi mmeona wale watu ambao wanaitwa Manufacturers Association wakisema kwamba kuna vitu ambayo wanataka kuweka sijui zero rated, watoe hizo, and those are the things ambazo zinafanya nchi yetu vijana wengi, mmesikia hata wabunge wakisema young people that are bitter with the leadership that is there, just because wengi wamesoma. Nikiwa kule Mombasa niliwaambia leo hii tajiri anasomesha, maskini pia anasomesha, na wote wakimaliza lazima wapate kazi. And that is the kind of the conversation ambayo lazima tukuwe nayo kama nchi yetu ya Kenya. Unaona mama yuko hapo amebeba mtoto mdogo. Huyo mtoto ako na aspiration kubwa sana kwa huyo mtoto, kwa sababu anataka huyo mtoto akiwa mkubwa asome na ataweza kumsaidia pale mbele. Lakini sasa leo hii ndio uliona mtu kama Kibaki, mheshimiwa kama Kibaki alikuwa mzee wa busara sana. Alikuja akakuja akakuwa na vision 2030 because alijua hata hiyo vision 30 itafika kama maybe hayuko, lakini itakuwa na watu ambao bado Kenya itakuwa inataka izidi iende mbele. Lakini leo hii tunakaa kwa nchi kama Kenya inaishi kesho. And that is what the narrative we must change from now going forward. Lakini sasa unajua sisi tumekuja, watu wanakuwa mabrokers, watu wanakuja na mambo ya kuimport vitu kila kitu. Watu wanataka kutengeneza pesa ya haraka. Na huwezi fanya industrialization ikuwe kwa nchi kama mambo ya mataxes ziko pale. We cannot have.